Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidi sallallahu alaihi wasallam. Mwanakalamu na mtazamaji kwa jumla, zingatia yafuatayo. Kama tulivyosema, nguzo ya kwanza kabisa katika sala yeyote ile, ile ni sala ni faradhi au sala ya sunna, ni kusimama. Ni kusimama. Baada ya kusimama ndipo unapoleta nia ya kusali sala ya aina yote, sala ya fardhi au sala ya sunna. Na baada ya kuleta nia, kwa mfano wa kusema nawaitu usalli fardha salati dhuhri arba rakaati lillahi taala, Allahu akbar. Hii ni takbiratul ihram. Na mara tu mwenye kusali anapoingia katika takbiratul ihram, maana yake sala yake imeanza. Inaitwa takbiratul ihram kwa maana ni takbira inayomzuia, inayoharamisha kufanya jambo lolote lililo nje ya swala. Ndio takbiratul ihram. Maana anaingia katika sala, anaharamishiwa kufanya jambo lolote lililo nje ya sala. Sio yeye tu, hata mtu mwingine anaharamishiwa kwake kumfanyia jambo lolote kwa kujua huyu sasa anasali, ikiwemo kupita mbele yake katika eneo ambalo analitumia kwa ajili ya sala. Eneo la sala tunalipima namna gani? Eneo la sala ni kati ya mtu aliposimama na pale anaposujudi. Hilo ni eneo analolitumia mwenye kusali kwa ajili ya sala. Yeye anatakiwa adumishe macho yake kuangalia mahali anaposujudi, lakini pia imekuwa haramu kwake kufanya jambo lolote lililo nje ya sala, ikiwemo kugeuka upande wowote ambapo bila ya sababu, lakini pia kuzungumza jambo lolote lililo nje ya sala. Sasa ameingia ndani ya sala, na kwa takbiratul ihram sala ameanza. Kwa kiimani na kimafunzo tunasema sasa amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye awe na nidhamu, lakini mtu mwingine pia awe na nidhamu, asije akamkatiza mbele yake kati ya pale aliposimama na pale anaposujudia, hapo katikati yake asipite mtu, ni kuvunja nidhamu ya sala. Na yako yanayosema, je, ikitokea mtu kapita katikati ya mtu na pale anaposujudia, sala yake imevunjika? Sala ya mwenye kusali haijavunjika, itabaki kuwa pale pale, lakini mwenye kupita eneo hilo atakuwa amefanya makosa makubwa kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad. Basi kama ilikuwa ni lazima apite, basi angekuwa tayari asubiri hata kama ni miaka 40 ndio aweze kupita, ili amsubiri mtu yule amalize sala. Hiyo ni eneo la kwanza, kwa maana mwenye kusali anatakiwa asimame, na hiyo ndiyo nguzo ya kwanza, anatakiwa asimame, awe ametulia, kisha alete nia yake, alete takbiratul ihram. Baada ya takbiratul ihram ataleta dua ya ufunguzi wa sala kama tulivyoiona, inni wajahtu wajhiya lilladhi fatara as-samawati wal ardi hanifa muslima wama ana minal mushrikin inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah bidhalika umirtu wa ana minal muslimin. Hii ni dua ya ufunguzi wa sala. Baada ya dua hii ya ufunguzi wa sala, ataingia katika utekelezaji wa nguzo ya kwanza ya kusoma. Hii dua ya ufunguzi wa sala ni katika sunna. Nguzo ya sala ya kisomo ni Suratul Fatiha. Ataanza kwa kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Sura hii anatakiwa aisome kwa utulivu, kwa umakini, na ni muhimu sana kujielimisha kuijua sura hii ili uisome kwa namna inavyotakiwa, kwa sababu Mtume Muhammad anasema la salatan, hapana sala bighairi ummil kitab, bila ya kuwepo ummul kitab, bila ya kuwepo suratul Fatiha. Kwa hivyo ni sala muhimu sana, ni sura muhimu sana, ni lazima mtu ajizingatie. Kama nilivyoeleza mwanzoni, mtu anayesali maana yake sasa amesimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anatakiwa awe na nidhamu, na ndiyo maana sura hii inahesabika kuwa ni dua, na ndiyo itakapokamilika tu baada ya kusema wala dhalin, aliyeswali peke yake anatakiwa aseme amin. Anayeswali akiwa ni imamu anatakiwa aseme amin. Anayeswali akiwa ni maamuma anatakiwa aseme amin baada ya wala dhalin kukamilika kwa surati al-Fatiha. Hilo ni jambo la muhimu la kuzingatia. Baada ya hapo, Kama ni sala ya fardhi itakuja sura baada ya suratul Fatiha, itakuja sura yoyote katika Qur'ani, sura kamili, nusu ya sura, aya yoyote katika Qur'ani inaweza kusoma baada ya suratul Fatiha ili kukamilisha kisomo katika sala. Unaweza kusema Bismillahir Rahmanir Rahim, idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiruh innahu kana tawwaba. Sala inahitaji khushui na umakini. Sala inahitaji khushui na utulivu. Kwa hivyo ni muhimu sana ukijifundisha Suratul Fatiha, kuisoma na kuielewa, lakini ukijifundisha maana yake na ukijifundisha maana ya sura utakazozisoma katika sala, ili kujua maana zile kukusaidie kufuatilia wakati unasoma kwako, hili jambo likuhakikishie nidhamu, utulivu na khushui katika sala. Kwa sababu ukiwa katika sala na mawazo yako na akili yako ipo nje ya sala, upo uwezekano wa kupunguza idadi ya rakaa usijue, upo uwezekano wa kuzidisha idadi ya rakaa usijue, upo uwezekano wa kuhamisha kisomo kutoka mahali pake na wewe usijue. Wako ambao wameingia katika baada ya takbiratul ihram, badala ya kusoma suratul Fatiha akasoma tahiyatu. Hii ni dalili ya kukosa umakini na khushui ya kile unachokifanya. Kwa hivyo ni vizuri mwanakalamu na mtazamani kwa jumla, Qur'ani tujifundishe tukijua manake. Hii itatusaidia sana kutupa khushui katika sala kwa kuzingatia maneno yanayosemwa katika sura tunazosoma, yanayosema katika sura Al-Fatiha na yanayosema katika sura yoyote ambayo utaitumia katika sala yako. Baada ya kukamilika suratul Fatiha na baada ya kukamilika sura baada ya suratul Fatiha, mwenye kusali ataleta rukuu. Ataleta rukuu, atainama kwa ajili ya kurukuu kwa kusema Allahu Akbar. Ndani ya rukuu utasema tasbihi zifuatazo mara tatu: Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mara tatu. Je, nikizidisha mara tatu itakuwaje? Je, nikipunguza chini ya mara tatu itakuwaje? Nguzo ni kurukuu, sunna ni kuleta tasbihi. Sunna ya kwanza kuleta tasbihi ni kuleta mara tatu. Kama unalazimika kuweka zaidi, basi utazidisha kwa maana ya kupata witri, utazidisha mara tano, mara saba. Kwa hivyo hakuna tatizo katika kuzidisha au kupunguza, lakini kiwango chake cha chini ni mara tatu. Subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Baada ya kusema hayo, kama ni maamuma utasikia takbira ya imamu inayosema samia Allahu liman hamida, na kama ulikuwa unasali peke yako utasema samia Allahu liman hamida. Utanyenyuka kutoka kwenye rukuu, utarudi kusimama wima kama ulivyokuwa umesimama mwanzoni, na pale utasema rabbana walakal hamdu mil'a samawati wa mil'a al-ardi wa mil'a ma shita min shay'in ba'd. Kama ni mtaalamu unaweza kusema maneno mengi zaidi, ahla thanai wal majdi wa haqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdu la mania lima ataita wala mu'tiya lima mana'ta wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jaddi minka al jadd. Lakini hayo huna haja nayo ya kuyasema yote hayo. Sema rabbana alakal hamdu, utakuwa umekamilisha kwa hitaji kwako na ukae uwe sawasawa. Baada ya hapo itakuja takbira ndefu inayokupeleka mpaka katika sijida ya kwanza, Allahu Akbar, kama unavyoona katika picha yetu. Mwenye kusali sasa amesujudi. Katika sijida utaleta tasbihi mara tatu, zitatofautiana na zile tasbihi zilizopo katika rukuu. Tasbihi za kwenye sijida zinakuwa subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, mara tatu. Tasbihi zilizopo katika rukuu kule juu kirukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Tasbihi iliyopo katika sijida, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, na kiwango chake cha chini ni mara tatu. Inapendekezwa hapa, ndio maelekezo ya Mtume Muhammad, hali ya kuwa una khushui na una utulivu mkubwa. Utarudi kukaa kati ya sijida mbili kwa kusema Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafani.
Unaweza kusema maneno hayo pia, lakini unaweza kusema maneno machache, rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni. Inakutosha maneno hayo, itakupa kipindi cha utulivu. Alafu utarudi tena kufanya sijida ya pili ambayo utaleta sijida kama unavyoona katika picha yetu tunavyoonyesha, na ndani ya sijida hiyo utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Tunaamini ukizisema mara tatu kama ilivyo sunna, utulivu katika sijida utakuwa umepatikana, ili usiwe unasujudi kama ndege anavyodonoa, unagusa unatoka. Hapana, uwepo utulivu angalau wewe kuweza kusema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu. Baada ya hapo sijida itakuwa imekamilika na rakaa ya kwanza itakuwa imekamilika. Utaleta takbira ndefu ya kusimama kwenda katika rakaa ya pili kama inavyoonekana katika picha yetu. Allahu akbar. Unasimama wima na ukirudia tena kufunga sala kama ulivyoanza sala yako mara ya kwanza, na wakati huo tena utarudi kusoma suratul Fatiha. Rakaa ya pili hurudii kusoma dua ya kufungulia sala. Zingatia kama unavyoona kwenye picha yetu, mwenye kusali yuko rakaa ya pili. Rakaa ya pili harudii kusoma dua ya kufungua sala. Rakaa ya pili anaanza kwa kusoma suratul Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina as-siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Ikikamilika hiyo, kinachofuata ni amin. Ikiwa ni imamu atasema amin, ikiwa maamumu atasema amin. Ikiwa unaswali peke yako utasema amin, na baada ya amin utaleta sura nyingine yoyote inayofuata baada ya surati Al-Fatiha kama inavyoonekana katika picha yetu. Zingatia picha hiyo, utakuwa umekamilisha kusoma surati Al-Fatiha na sura katika rakaa ya pili. Kinachofuata hapo ni kurukuu kama inavyoonekana katika picha yetu. Utarukuu tena kwa kusema Allahu Akbar kama inavyoonekana katika picha, na utaleta tasbihi za rukuu. Tasbihi za rukuu zikoje? Subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mara tatu. Baada ya kukamilisha hiyo, tunaamini utulivu katika rukuu utakuwa umepatikana tena kwa shepu na muundo kama unavyoona katika picha yetu. Utasema samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida, kisha utainuka usimame sawa sawa. Akisema hivyo imamu, maamuma atakachofata baada ya kukamilika neno la imamu samia Allahu liman hamida, maamuma atasema rabbana walakal hamdu. Kama ulikuwa peke yako unaswali utasema samia Allahu liman hamida, na baada ya kuwa umesimama sawasawa kama unavyoona katika picha yetu utasema rabbana walakal hamdu. Hapo utakuwa umekamilisha utulivu kati ya itidali na kabla ya kwenda kwenye sijida. Ukitoka hapo utasema Allahu akbar kama inavyoonekana katika picha, unakwenda chini kwa ajili ya kufanya sijida. Alhamdulillah, katika sijida kama tulivyosema utaleta zile tasbihi tatu. Zingatia pia sijida yetu, hatukai sijida kila mtu anavyotaka. Angalia picha yetu, angalia mwenye kusali mafanyaje. Viungo vya sijida ni viganja viwili viwe vimeshika ardhi, ni paji la uso liwe limeshika ardhi, ni magoti yako mawili yawe yameshika ardhi, na vidole vyako vikiwa vimekunjwa vitakuwa vimeshika ardhi. Hivyo ndivyo viungo vinavyotakiwa katika sala. Ni viungo saba kwa ajili ya sijida. Wala usisujudi kwa kutandika mkono wote mpaka kwenye kiwiko ukawa umetandika chini. Hapana, ni kiganja chako tu kinatakiwa kiwe kimeshika chini kama unavyoona katika picha yetu. Na katika utulivu huo utasema subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Utakuwa umekamilisha sijida ya kwanza. Utarudi kikao kidogo kati ya sijida mbili. Katika kikao hicho utasema Allahu akbar, rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafani. Maneno hayo ni mengi sana. Unaweza kusema rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni, Mwenyezi Mungu nisamehe na unirehemu. Utasema maneno hayo, kisha utarudi tena kurukuu au kufanya sijida ya pili.
Katika sijida utakaa mkao huo huo kama unavyoona katika picha, na utasema tasbihi zile zile, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi mara tatu, kisha utasema Allahu akbar. Zingatia, hiyo ni rakaa ya pili. Rakaa ya pili ina tahiyatu ya mwanzo. Utakaa tahiyatu ya mwanzo kama unavyoona mwenye kusali alivyofanya. Utakaa katika mkao kama unavyoona, mguu wako wa kushoto utauweka namna gani, mguu wako wa kulia utauweka namna gani kama inavyoonekana katika picha, na viganja vyako mikono utaviweka namna gani wakati wa tahiyatu kama inavyoonekana katika picha. Kisha utasema attahiyatu, as-salawatu, at-tayyibatu, assalamu alayka ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kwa maelezo haya na kisomo hichi utakuwa umekamilisha atahiyatu ya mwanzo, utakuwa umeikamilisha vizuri kabisa kwa kusoma wasifu wa namna hiyo. Rakaa mbili zimekamilika na tahiyatu ya mwanzo itakuwa nayo imekamilika. Baada ya kusema hayo, utaleta takbira kubwa ya kukutoa katika kikao cha tahiyatu kukupeleka katika kisimamo cha rakaa ya tatu, Allahu akbar, na utarudi ukiwa umefunga sala. Utaanza tena kwa kusoma Suratul Fatiha. Utasoma Suratul Fatiha, na baada ya kumaliza Suratul Fatiha, kwa kuwa hiyo ni rakaa ya tatu, huna haja ya kusoma sura nyingine yoyote fupi. Baada ya Suratul Fatiha itakuwa imekutosha. Baada ya Suratul Fatiha utaleta takbira ya kurukuu, Allahu akbar. Utarukuu kama ulivyorukuu katika rakaa zilizopita, na katika rukuu utarejea tasbihi zile zile za rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, mara tatu kama ilivyo ada na dasturi. Ukifanya hivyo mara tatu itakuwa imethibiti wewe kupata utulivu katika rukuu. Kama nilivyosema, sala inataka khushu na tumanina. Kwa hivyo hizi tasbihi pia zina mchango wa kukusaidia kukupa utulivu katika kila kituo unachokwenda. Baada ya kukamilisha tasbihi hizo tatu, utasema samia Allahu liman hamida, samia Allahu liman hamida. Utasimama wima na kusema rabbana walakal hamdu, rabbana walakal hamdu. Utakuwa umesimama wima, na pale utaleta takbira ya kukupeleka katika sijida inayofuata, Allahu akbar. Utakwenda chini mpaka kwenye sijida kwa muundo na utaratibu wa sijida kama unavyoona katika picha yetu. Viungo vyetu vinavyotakiwa kushika chini ndivyo vifike chini, lakini pia ukiwa katika sijida hiyo utaendelea na tasbihi zile zile, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la bihamdihi, mara tatu. Baada ya kukamilisha utarudi ukae kati ya sijida mbili, Allahu akbar. Utakaa kati ya sijida mbili na utasema rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni. Utarudi tena kusujudi mara ya pili kwa kusema Allahu akbar, na ndani ya sijida utakuwa na utulivu wa kiasi cha kukuwezesha kusoma tasbihi zile tatu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Itakuwa rakaa tatu imekamilika. Utaleta takbira ndefu ya kukusimamisha mpaka kwenye rakaa ya nne, Allahu akbar, kama unavyoona katika picha yetu. Ukifika pale utakuwa umesimama rakaa ya nne ambayo utaanza kwa Suratul Fatiha ambayo haina dua ya kufungua sala. Bismillahir Rahmanir Rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin, amin. Rakaa hii ya nne haina sura baada yake. Ukishamaliza Suratul Fatiha utasema Allahu akbar, utarukuu. Ukirukuu utaleta zile tasbihi tatu za rukuu, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi, subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kisha utasema samia Allahu liman hamida. Utarudi kusimama wima na kusema rabbana walakal hamdu. Baada ya kukalimkia hayo utaleta takbira ya kukupeleka katika sijida, Allahu akbar mpaka kwenye sijida, utaleta zile tasbihi tatu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Utarudi kikao au kitako kati ya sijida mbili kwa kusema rabbi ighfirli warhamni, rabbi ighfirli warhamni. Utasema maneno hilo mara moja tu linakutosha kiasi cha kukupa utulivu wa kukaa. Utarudi kufanya sijida ya pili na utaleta tasbihi zile tatu, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Utarudi kukaa atahiyatu ya mwisho au atahiyatu kubwa ambayo itakuwa atahiyatu almubarakatu alsalawatu altayibatu. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammada abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Utakaa katika mkao kama unavyoona, mguu wako wa kushoto utauweka namna gani, mguu wako wa kulia utauweka namna gani kama inavyoonekana katika picha, na viganja vyako mikono utaviweka namna gani wakati wa tahiyatu kama inavyoonekana katika picha. Kwa muundo wa sala hapa utakuwa umekamilisha na unaweza ukatoa salamu. Lakini pia sala inakupa pia fursa, unaweza kumuomba Mwenyezi Mungu kwa dua mbalimbali baada ya kukamilika kwa salatu ala nabii. Na inapendekezwa ni zile dua almathuru zilizopokelewa, anaona unaweza kuzisoma pale ili kukamilisha sala yako kwa ukamilifu. Na watu wanasema kwenye sala unaweza kumwomba Mwenyezi Mungu chochote. Ni kweli unaweza kumwomba chochote ikiwa hakitaharibu mwenendo wa sala yako. Kwa hivyo katika kipindi hichi inapendekezwa ni kusoma dua zile zilizofundishwa na Mtume Muhammad: Rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni wahdini waafini waafu anni rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar rabbi ighfirli walwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Dua hii usiache kuisoma siku zote, rabbi ighfirli walwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab. Baada ya salatu ya Mtume, salatu ala nabi ile, unasema rabbi ighfirli walwalidayya walilmu'minina yawma yaqumul hisab, kisha utatoa salamu kama inavyoonekana katika picha zetu kwa kugeukia upande wa kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Utakuwa umekamilisha sala yako kwa umakini. Zingatia jambo hili, ndilo linalomfanya mwanadamu apate thamani mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaliyofanywa yote hayo ni maagizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomwambia Mtume Muhammad atuambie, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Hivyo ndivyo alivyoelekeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sala iswaliwe, na hilo ndilo litakalokufanya uwe mja kamili mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unayetekeleza sala hiyo. Hiyo ni sala moja, unatakiwa usali swala tano kwa siku kwa wakati wake bila ya kukosa hata wakati mmoja.